Ni nini? No. Courtship ni nini? Uchumba ni nini?
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wewe nenda moja kwenye point, hamna cha bwana ni mwema hapa. Wewe nenda moja kwa moja.
Uchumba ni mahusiano yaliyopo kati ya kijana na mdada kabla ya kuoa.
Anasema uchumba ni uhusiano uliopo baina ya pande mbili. Kumbuka anasema baina ya pande ngapi? Mbili. Msichana wa kike na mvulana wa kiume. Sasa unaweza ukawa mvulana lakini wewe sio wa kiume. Au unaweza ukawa wa kike kumbe wewe wa kiume. Hakikisha kwamba wana jinsia za aina ngapi? Iwe ke na mwenzake me. Kwa nini uchumba? Yaani hapa ndio somo linaenda hivi. Kwa nini kuwe na uchumba? Kijana hapa anasema uchumba ili watu waoane. Haya ni makubwa. Kuna somo, kwa nini watu wanakuwa kwenye uchumba? Ili wafahamiane vema wanapoenda sokoni. Wanakuwa wanafahamiana wanaenda wapi jamani? Sokoni. Mwingine dada hapo, kwa nini uchumba? Kwa nini uchumba? Ili wajuane tabia zao. Sasa sijui kama mtu anakula sana au anakula kidogo, wanajuana kwamba mmoja anakula sana, mwingine hali sana. Kwa nini uchumba hapo? Kwa nini uchumba? Twende na dakika 10 tu hapa, naona zimeshabaki 7. Kwa nini uchumba? Una repeat the same thing. Huyo anasema ili wafahamiane kwa kazi ya Mungu. Alafu wakishafahamiana wanaoana. Kwa nini kusikia watu wamedumu mwaka mmoja au miwili kwenye uchumba na hawajawahi kuoana? Unajua shida ni nini? Yeah? Hata hamjui. Sasa sababu kuu ya watu kuwa kwenye uchumba, moja, wameshasema wafahamiane katika tabia. Na uchumba mzuri hautakiwi kuzidi miezi 6. Yaani hapo umelia na kulia ni mwaka. Uchumba wa miaka 3 hapo hamna uchumba, ila kunakuwa kuna ndoa yenye uchumba ndani. Yaani ndoa yenye uchumba ndani. Lakini pia kwa kijana unapokuwa kwenye mahusiano lazima mnasomana tabia kama ulivyosema, na una change tabia. Sasa ili ujue mtu ana change tabia kiasi gani, ni lazima angalau kae naye miezi 6, tena kwa karibu. Sio kae naye ndani, unamchunguza huyo rafiki yako kupitia rafiki zako. Sasa ukikutana na rafiki kilaza, anachunguza afu naye anachunguzika. Yaani anachunguza afu anachunguzika, anamaliza kazi. Lakini pia unapokuwa kwenye mahusiano, kijana, ni lazima uwe una mali. Wewe una nini? Una mali. Sema kwamba nataka niende nikaoe, basi hakikisha kwa Wasukuma wanajengewa vijumba vyao pembeni huko. Unajengewa kijumba pembeni hapo, baba anakaa hapo, unajengewa pale, unawekewa kakitanda kidogo au kamlango pembeni, upo tayari kwa ajili ya nini? Ya kuoa. Usioe wakati unatakiwa ndio ukakae kwa mamako na baba yako. Hilo jambo ni marufuku. Sawa, lakini kingine, hakikisha unapokuwa kwenye mahusiano hayo, unapokuwa kwenye mahusiano, kabla ya mahusiano uwe na marafiki, hata kama unao 10. Kutoka kwa wale marafiki basi ndio unaweza ukajipatia mtu mmoja, jamani, sio wengi, mtu mmoja. Ndio maana unakuja kujikuta labda wewe upo na mahusiano na huyu, mmekaa miezi 3, alafu kidogo tu kamletea cha kuleta, unajikuta siku ya pili kuna mtu mwingine. Na yake mletea mwingine, anatafuta mwingine, na mwingine anafanya mengine. Naogopa mtu ambaye tayari yupo kwenye mahusiano, yaani yupo kwenye yale mahusiano, alafu anazungumzia tendo la ndoa. Huyo mtu mkimbie kama ukoma. Tena ndio asilimia kubwa. Maana tendo la ndoa ni kwa ajili ya watu waliooana tu. Tendo la ndoa ni kwa ajili ya watu waliooana. Wale ambao wameshafanya wakatubu. Najua form 6 wamefanya kama asilimia 70, 30 tu ndio hawajaingia kwenye mahusiano.
Amina.
Kwa nini msifanye? Kwa kuwa kwenye Biblia kuna vitu vitatu vitakatifu. Cha kwanza ni nini?
Kwa nguvu. Cha kwanza ni nini? Cha pili ni nini? Cha tatu ni nini? Yaani kuna vitu vitatu tu. Zaka na sadaka. Maana yeye amekuumba na kufahamu. Lazima mtolee zaka na sadaka kwa ulinganifu. Kingine cha pili ni ndoa. Ndoa ni takatifu. Ukifanya mapenzi kabla ya ndoa, kwa wewe kijana, wewe umefanya uasherati. Yaani kama umefanya kabla hujathibitisha, umefanya nini? Umefanya uasherati. Kwa wale wenye kanuni za kanisa, unaenda kusoma ule peji 211, wameelezea vizuri kabisa. Lakini kwenye hayo masuala usije ukasema nitambadilisha, ni marufuku. Kama wewe ni msabato, hakikisha unatafuta yule aliye msabato. Stori za nitambadilisha ndio zimeua ndoa zilizo nyingi. Japo kanuni nasema msiwatenge, nendeni nao taratibu taratibu, ila mwisho wa siku lazima tukufute ushirika, tukubatize tena. Tukikubatiza tena kwa kanuni ya sasa, ukishabatizwa sasa ndio yani lazima ukubali kufunga ndoa, kufunga naye ndoa kwanza. Sasa mtihani unakuja, mwingine anaweza kujifanya mnyenyekevu kabisa, amekupenda kama ile ni hapo ni mweupe, anasema nimepata kitu cheupe toka Canada. Kinapofika ndani kinapiga magoti, kilikuwa vizuri. Akisha kupata anakwambia mwanamke hana dini, aidha uwe Muislamu awe Mkristo. Ukishachanganya madesa, hiyo tunasema ni milele. Kwa sababu Biblia inasemaje kwenye Amos ngapi? Inasema hamwezi kuwa pamoja kama hamjapatana. Yaani usidanganyike, hilo jambo halipo. Na kimsingi inasema usifungamane nira na wasio amini. Yaani usije ukajichanganya. Ukishajichanganya hapo story imekwisha. Lakini kingine, kama upo kwenye masomo nilivyosema, hakikisha ufanye nini? Tendo la ndoa. Tumesema tendo la ndoa ni kwa ajili ya wale watu waliofanya nini? Walioana. Wewe mwingine ukifanya, hasa kwa wadada, madhara utakayopata ni wewe. Sisi wanaume hakuna sehemu ya kukagua kwamba jamaa alifanya hiyo jambo alipo. Kwamba unajua kitaka nakagua hivi alishawahi kufanya au bado. Hiyo ni mtihani. Lakini kwa wadada ukianza kufanya sasa, ujue ndoa yako lazima wewe, yani wewe ndio utaivuruga ndoa yako. Mwisho wa siku ukiolewa, unavunja ndoa mazima. Sasa unajua ndoa unavunjaje?